Tutaenda kwa mkaso kidogo, so andika kwa haraka kidogo. Amini ushahidi wa ndani part 1C1. John chapter 8 verse 12. Kitabu ni Yohana, Injili ya Yohana 8:12. Tupe huyu dada kipaza sauti. Sijui utaka usikuja ukae huku hivi. Utusomee. John chapter 8 verse 12. So tunazungumzia tunaenda na mtiririko ambao unasema amini ushahidi wa ndani. Na tulijifunza kwamba ushahidi wa ndani ni ndio ule ushuhuda ama ndio yale mafuta tuliyopokea. So wakati ambapo mtu anapokea uzima wa milele ama wakati mtu anapokea kukaliwa kwa Roho Mtakatifu ndani yake, huyo Roho Mtakatifu anakuja ndani yake na njia ambayo inaitwa ushahidi wa ndani ama na kitu ambacho kinaitwa ushahidi wa ndani ama ushuhuda wa ndani ama mafuta ndani yetu. So hiyo ndio njia Mungu anatumia kusema na waamini kutokea ndani yako katika Roho. Sasa watu wengi wanapokea ushahidi wa ndani lakini hawaamini katika ule ushahidi wa ndani. Tulisema kwamba ushahidi wa ndani unafanya kazi kwa imani. Haleluya. So kama uamini katika huo ushahidi wa ndani, basi utaishia kusema kwamba sikie Mungu aliyesema na wewe. Haleluya. So tunataka tutembee na neno linalo na ujumbe ama kichwa chenye kinasema amini ushahidi wa ndani. Yaani wakati wa ushahidi wa ndani unakuja utaaminije? Tutaona mbele. Yohana 8:12.
Yohana 8:12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
So kwenye Biblia utaangazia neno yeye anifuataye. Kuna neno anifuataye. Kuna hilo neno anifuataye, tutakuwa tukiliangalia. So Yesu amesema yeye ni nini? Ni nuru. Haleluya. Nani amesema ni nuru? Yesu ndiye nuru. So Yesu ni nuru. Anasema basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Alafu anasema yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya nini? Atakuwa na nuru ya nini? So kuna nuru ya uzima. Haleluya. So anaposema yeye anifuataye, anaposema yeye anifuataye, ana maana ya yeye. Nimeanza, unajua tumeshaanza. Nimesema hivi, haya maneno Yesu anasema yeye kwamba yeye ndiye nuru. Na kuna neno anasema kwamba yeye amfuataye yeye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nini? Huyo mtu atakuwa nuru ya uzima. Huyo mtu ambaye anamfuata Yesu atakuwa nuru ya uzima. So tunaona anaposema yeye anifuataye, anaposema yeye anifuataye, Yesu anasema yeye anifuataye, haleluya. Yeye anifuataye, yeye anifuataye, ana maana Yesu anamaanisha hivi, ama ana maana ya kufa, kuzikwa na kufufuka toka kwa wafu. Anaposema yeye anifuataye, so ulikuwa umfuate wapi? Haina maana Yesu anaenda safari ya kwenda mbinguni, haendi safari ya kwenda Mombasa. Alikuwa anamaanisha yeye anifuataye wapi?
Katika kufa kwangu, kuzikwa kwangu na kufufuka kwangu. Haleluya. Ndio sababu yeye anifuataye. So yeye anifuataye ni katika kufa, yani kwenda kwake kufa. Anaposema yeye anifuataye, maanake Yesu alikuwa hajafa bado, si ni kweli? Alikuwa hajaenda msalabani. So yeye anifuataye, maanake yeye anifuataye wapi? Msalabani, katika kufa kwangu, katika kuzikwa kwangu, katika kufufuka kwangu. Haleluya. Maana yake yeye anifuataye, yani kuamini. Maana yake yeye anifuataye, yani kuamini kazi timilifu ya msalaba. Maana yake yeye anifuataye, yani kuamini kazi timilifu ya msalaba. Yeye anifuataye, yani yeye anifuataye, yule ataamini kazi timilifu ya nini? Ya msalaba. Haleluya, haleluya. Tunapozungumzia msalaba wa Yesu, huwa tunazungumzia utimilifu wa kazi hiyo, yaani katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Msalaba wa Yesu huwa hatuzungumzii ile mbao, ile mti na mbao, ile miti ile. Tunazungumzia katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Haleluya. So tunapozungumza, ndio sababu nimekuambia yeye anifuataye, anamaanisha yeye anifuataye, yani kuamini kazi timilifu ya nini? Ya msalaba. Kazi timilifu ya msalaba tunazungumzia nini? Katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. So anaposema yeye anifuataye, hana maana ni safari ya kila siku. Anaposema yeye anifuataye, hana maana ya safari ya kila siku. Yaani hamaanishi safari ya kila siku. Ati kila siku nasema namfuata Yesu kila siku na Kwenye kila tunasoma hapa hakuwa anamaanisha safari ya kila siku. Hamaanishi safari ya kila siku. Wala hamaanishi kuenda kanisani. Wala hamaanishi kuenda kanisani. Usichukulie hilo andiko ukasema unapoenda kanisani ndio unamfuata Yesu. Yesu hakuwa anamaanisha safari ya kila siku, wala hakuwa anamaanisha kuenda kanisani. Haleluya. Maana watu wengine wanakuambia kufuata Yesu ni kuenda kanisani. So unaweza kuwa unaenda kanisani na bado hujamfuata nani? Hujamfuata. Maana yake hujaamini katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. So hamaanishi kuenda kanisani, bali kumfuata Yesu ni kitendo ambacho kumfuata Yesu ni kitendo ambacho kinafanyika mara moja. Kumfuata Yesu ni kitendo ambacho kinafanyika mara moja. Ni kitendo ambacho kinafanyika mara moja. Yesu ametumia Luka ambaye anasema kumfuata. Yaani anasema yeye anifuataye. Ametumia Luka yeye anifuataye. Yeye anifuataye. Yeye anifuataye. Kwa nini Yesu ametumia Luka ambaye anasema yeye anifuataye? Haleluya. Na utuwe makini, Yesu alikuwa, ona, si Yesu atakufa. Alafu anasema yeye anifuataye. Maana Yesu alipofufuka hakusema yeye anifuataye. Haleluya. Lakini kabla ya kufa kwake anasema yeye anifuataye. So ametumia Luka kwamba yeye anifuataye. Ni kwa sababu halikuwa wanamfuata katika safari yake ya msalabani. Yeye anifuataye. So walikuwa wanamfuata yeye katika safari yake ya msalabani.
Ama walikuwa wamfuate yeye katika safari yake ya msalabani, ambaye ni nini? Tunazungumzia kuamini. So kufa, kuzikwa na kufufuka toka kwa wafu, yeye anifuataye. So walikuwa wamfuate wapi? Katika safari yake ya kwenda msalabani. Safari yake ya kwenda msalabani ni katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Haleluya. Na pia ndio Paulo anazungumzia, anasema kwamba tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Tuko pamoja. Yes. So yes, anaposema yeye anifuataye, manake ni katika kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Na anamaanisha pia na kuketishwa kwake, ndio kule kutukuzwa kwake. Yaani kuketishwa kwa Yesu Kristo ndio kutukuzwa kwake. Haleluya. Ukiona maandiko yanazungumzia kutukuzwa kwa Yesu ndio kule kuketishwa kwake. Yesu aliketishwa wapi? Inua mkono wako juu. Yesu aliketishwa wapi? Mtu mmoja atusaidie. Yesu aliketishwa wapi? Yesu aliketishwa wapi? Tumesema kutukuzwa kwa Yesu ndio kuketishwa kwa Yesu. Wapi aliketishwa? Ama alitukuzwa wapi? Ni wapi Yesu aliinuliwa juu zaidi ya falme zote?
Najaribu
Jaribu.
ndani ya moyo wa mwamini.
So tumpe makofi by the way. Yeah. Yesu alitukuzwa ndani ya mwamini, ndani ya mwanadamu. Haleluya. Ndani ya waliomwamini. So kama unasikia Yesu ameinuliwa juu zaidi, manake ni ndani yetu ameinuliwa juu zaidi. Haleluya. So ni wapi Yesu aliketishwa? Ndani yetu. Haleluya. Yesu aliketishwa ndani yetu. So Yesu aliketishwa mbinguni ndani ya mwamini. Haleluya. So Yesu yuko mbinguni wapi? Ndani ya mwamini. Haleluya. Mimi huwa sihubiri Yesu atakuja mawinguni. Nahubiri Yesu ambaye mimi namjua anakaa wapi? Ndani yetu. Yule atatokeaga mawinguni na yule anakaa jangwani simjui. So mwamini, ona, nataka tuwe makini tafadhali. Mambo ya Yohana ni mazuri. Anasema hivi: basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda wapi? Gizani kamwe. Yeye anifuataye hataenda wapi? Yeye atakayeamini katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwangu, hayumo wapi? Hayumo wapi? So muamini hayuko wapi? Gizani siku zote. Haleluya. Muamini hayuko wapi? Gizani siku zote. Bali muamini ana nuru. Muamini ana nini? Ana nuru. Muamini ana nuru. Yeye ana nuru ndani yake. Muamini ana nuru ndani yake. Muamini ana nuru ndani yake. So ni Yesu aliye hapa mwenyewe kwamba yeye anifuataye haiendi gizani kamwe. Yaani neno kamwe manake ni kitu hakiwezekani. Hakuna namna yeyote muamini atapatikana yuko gizani. Haleluya. So ukisikia mtu ambaye anahubiri kwamba hata wale ambao kanisani wameamini Kristo lakini wanatembea katika matendo maovu wako gizani, atakuwa ametuchanganya sisi. Haleluya. Kwa sababu Yesu anasema anifuataye. So hamaanishi ukishapatilisha matendo ndio uingie gizani. Amesema yeye anifuataye. Yeye atakayeamini katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwangu, yeye haendi gizani kamwe. Hakuna siku. Haleluya. Hakuna siku. So muamini ni nuru. Yeye ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Haleluya. Kama Yesu ni nuru ya ulimwengu na huyo Yesu umempokea ndani yako, manake wewe umefanyika nuru ya ulimwengu. Haleluya. So ni nani anahitaji kuangaza ulimwengu? Mwamini. Kuna wakati tulisema roho ya mwanadamu ni taa ya nani? Ya Mungu.
So Mungu akitaka kuona gizani anatumia nini? Roho ya mwanadamu. So lazima aiwashe kwanza roho ya mwanadamu kwa sababu ni taa yake. Haleluya. Si wakati unataka kuona gizani lazima uwashe taa. So Mungu anawashaje roho ya mwanadamu? Kupitia nini? Anampa nini? Uzima wa milele. Haleluya. So aliyepokea uzima wa milele manake tayari Mungu ameiwasha taa yake. Haleluya. Sasa Mungu anatumia roho ya mwanadamu kumulika wapi? Gizani. Haleluya. So muamini anafanyika nuru. Anafanyika nuru. Yeye ni mwana wa nuru. Haleluya. So yeye ni nuru ya ulimwengu. Mfano twende ama tukimbie katika kitabu cha Mwanzo 1:14 na mpaka 17. Tukimbia pale kwa haraka mno. Nafikiria hakuna mwenye anachelewa kufungua Biblia raundi hii. Nimesema tukimbie. Kama uko na Biblia, ona tungojane. Kama tukimbia mbio. Yaani Mwanzo 1:14 mpaka 16. Kama bado unafungua utatushangaza bwana. Mwanzo 1 alafu bado unafungua Biblia. Kwa sababu hata iko katikati. Haya. Kuna mtu bado anafungua. Unless yule ana browse kwa simu anatafuta. Lakini wa vitabu hardcover ameshafika. Soma usikie.
Mwanzo 1:17. Mungu akaiweka katika anga la mbingu.
Kuanzia 14 mpaka 17.
Sorry, 14 nasema. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku.
So haya ni maneno ya nani? Kutokea kwa Musa. Ehe.
Ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka.
So Mungu amesema na iwe mianga. Amezungumza iwe mianga katika nini? Anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana. So hii ni lugha ya picha, anatumia kitu ambacho kinaonekana kutufundisha kitu ambacho tunaenda kukiona. Haleluya. Ehe.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa.
So Mungu amesema iwe mianga, verse 16 akafanya mianga yenyewe. Haleluya. Mungu akafanya nini? Mianga miwili mikubwa. Ehe.
Ule mkubwa utawale mchana.
So mkubwa utatawala. Ehe.
Na ule mdogo utawale usiku.
Ehe.
Akafanya na nyota pia.
Yeah.
Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi.
Sikuwa nataka uende sana hivyo. Verse 16 inasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Haleluya. Mwanga mkubwa anazungumzia Kristo. Mwanga mkubwa anazungumzia Kristo. Mwanga mkubwa anazungumzia Kristo. So hiyo ni injili kabisa Musa anasema, anaihubiri hapa. Mwanga mkubwa anazungumzia Kristo na mdogo anazungumzia kanisa. Mwanga mdogo anazungumzia kanisa. Najua tulihubiriwa kwamba mwanga mkubwa ni mume na mwanga mdogo ni mke na nyota ni watoto. Hivyo ndio huwa tunahubiriwa kwa maharusi. Kwenye harusi huwa zinahubiriwa kwamba mwanga mkubwa sasa ni mwanaume ndiye anatoa, ndiye ana provide, dash dash. Nyota. Wakati mwingine bana unachekeshwa kweli. So hapa anazungumzia Kristo na nini? Na kanisa. Haleluya. So Yesu tumeambiwa nini? Mwanga unaomulika, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. So mwanga wa mchana uko na mwanga wa usiku uko. Yesu ni jua linalotawala mchana. Yesu ni jua linalotawala mchana. So wewe unajua nini kinatawala mchana physically? Si ni jua? Ni Dekla, nini kinatawala mchana? Jua. So Yesu ni jua linalofanya nini? Linalotawala mchana. Mwamini ni nuru inayotawala usiku. Mwamini ni nuru inayotawala usiku. Mwamini ni nuru inayotawala usiku. Nimewakusia nikamwambia roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu ambaye ndiyo Mungu anatumia kumulika gizani. Haleluya. Sasa mwamini anatoa nuru yake kwa jua. Mwamini anatoa nuru yake kwa jua. Mwamini anapokea nuru kutoka kwa jua ambaye ni nani? Tumesema ni Kristo. Haleluya. Tumeipokea nuru kutoka kwa Kristo ambaye kwa lugha ya picha tutamuita ndio lile jua. Yesu anasema yeye anifuataye atakwenda gizani. Maana yake mwamini ataangaza gizani. Yesu amesema yeye anifuataye hata kwenda gizani. Anamaanisha nini? Kwamba maana yake muamini hataangaza gizani, maana yeye ni nuru. Muamini ataangaza gizani, maana yeye ni nuru. Maana tayari amekwambia yeye anifuataye hata kwenda gizani. So kwa nini muamini atakayemfuata asiende gizani? Kwa sababu tayari yeye ni nuru, anapokuwa gizani anaangaza. Haleluya, anaangaza. Nirudie kwa wale bado wanaandika. Mwamini anatoa nuru yake kwa jua ambaye ndiyo Kristo. So jua pale ni lugha ya picha, haina maana. Natumia tu lugha ya picha kama vile ambavyo mwandishi ametumia kumwelezea Kristo, ndio tuone picha vizuri. Haleluya. Ona, unajua Musa, by the way, Musa alitembea na, unajua Musa alikuwa na watu ambao ni wa mioyo migumu, watu wagumu wa kutokuamini. So ilikuwa inalazimu yeye kutumia vitu vinavyoonekana, vinavyoshikika ili apate kuelezea hawa jamaa wapate kuona kile ambacho hakionekani. Haleluya. Ujue wewe ukisha mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu, amefundishwa, hahitaji mifano mifano. Anamuelewa, unaelewa kwa haraka. Hao walikuwa ni watu wa mwilini, so walihitaji kitu ambacho kita convince fikra zao ili wapate kuona kile ambacho Musa anataka waone. Haleluya. Tuko pamoja? Anaposema yeye anifuataye hata kwenda gizani, maana yake tumesema neno anifuataye hana maana nini? Anaposema yeye anifuataye hata kwenda gizani. So neno anifuataye halina maana moja tu. Haleluya. Yeye anifuataye halina maana moja tu. So sijatafuta kwa Biblia yote nikakwambia wewe ndio tafute mahali kuna neno hanifuataye ukasema ulisema ina maana moja. Tunazungumza kwenye muktadha ambao tumeuona wa Yohana. Haleluya. Number one, ina maana anaposema yeye anifuataye, number one, ina maana kwamba umepepa wokovu. Haleluya. Umepepa wokovu. Yeye anifuataye. Yaani unakuwa maana wakati unaamini katika kufa na kusikwa na kufa, kusikwa na kufufuka kwake, unakuwa umepokea wokovu ndani yako. Haleluya. Umepokea wokovu ambao ni kuamini kazi yake ya msalaba. Sasa iko hivi, muamini ana uongozi.
Mwamini ana uongozi wa kuenda bila kushindwa. Mwamini ana uongozi wa kuenda bila kushindwa. Bila kushindwa chochote, ongezea chochote. Mwamini ana uongozi wa kuenda bila kushindwa chochote. Alafu tutarudi kwenye John chapter 8 verse 12. Unaweza kutusomea?
Yohana
12.
8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
So ndani yake Kristo ndio kulikuwemo nini? Nuru ya uzima. Haleluya. Ndani ya Yesu Kristo ndio kuna nini? Kuna nuru ya uzima. Ndani ya Yesu Kristo ndio kulikuwemo nuru ya uzima. Nafikiri ukianza John chapter 1 kuanzia pale kuendelea huwa anaelezea vizuri. Ndani yake Kristo ndio kulikuwemo nuru ya uzima. So uzima ulikuwemo ndani ya Yesu. Uzima, acha tuseme uzima uliokuwemo ndani ya Yesu ni nuru. Uzima uliokuwemo ndani ya Yesu Kristo ni nuru. Yaani wa uzima ndiye anauita nuru. Uzima uliokuwemo ndani ya Kristo ndio nuru. Uzima uliokuwemo ndani ya Kristo ni nuru ya watu, ni nuru ya watu. Uzima uliokuwemo ndani ya Yesu Kristo ni nuru ya watu. Ni nuru ya watu. Kama tumemaliza kuandika. Uzima uliokuwemo ndani ya Yesu ni nuru ya watu. Hivyo uzima wa Mungu ni nuru yenyewe. Hivyo uzima wa Mungu ni nuru yenyewe. Hivyo uzima wa Mungu ni nuru yenyewe. Na tulisoma huko nyuma Yohana wa kwanza akizungumzia kwamba aliye naye mwana anaua ushuhuda. Na kazi ya ushuhuda unaelezea kwamba wewe unao nini? Uzima wa milele. Alafu anaendelea na kusema huo uzima unapatikana wapi? Ndani ya mwanawe. Haleluya. So huo uzima uliokuwemo ndani ya Yesu ni nini? Ni nuru. Haleluya. Ni nuru. Sasa wakati unapokea uzima, manake Mungu ameiwasha taa. So unafanyika kuwa mwanga, unafanyika kuwa nuru. Haleluya. Unakuwa ni nuru, wewe ni nuru. So ukiwa na uzima, una nuru ndani yako yote. Ukiwa na uzima, una nuru ndani yako yote. Ukiwa na uzima, una nuru ndani yako yote. Yaani una nuru ya Mungu ndani yako yote. Hakuna kitu imepakisha. Kama una uzima, manake una nuru ndani yako. Una nuru ndani yako. Uzima uliokuwemo ndani ya Kristo upo ndani ya mwamini. Uzima uliokuwemo ndani ya Kristo, uzima uliokuwemo ndani ya Kristo upo ndani ya mwamini. Pia ni ule ule. Pia mambo yaliyokuwa kwake yapo ndani ya mwamini. Yaani ule uzima uliokuwa ndani ya Kristo, ile nuru iliyokuwa ndani ya Kristo, mwamini ameibeba. Vile vile mambo yote yaliyokuwa ndani ya Kristo yamo ndani ya mwamini. Haleluya. Mwamini hana tofauti na Kristo. Turudi kwenye John chapter 8 verse 12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Atakuwa na nuru ya uzima. Jambo hilo ni utimilifu wa kile kiko kwa Zaburi 18:28. Zaburi 18:28. So jambo ambalo tunalisoma kwenye John chapter 8 verse 12 ni utimilifu wa Zaburi 18:28. Kila kilimenenwa kwa Zaburi 18:28 ndio hicho tunakiona utimilifu wake kwenye John chapter 8 verse 12. Nasemaje?
Zaburi 18:28 nasema, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu,
Kwa kuwa wewe waiwasha.
Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu.
Imeishia hapo. Bwana
Mungu wangu aniangazia langu.
ananiangazia giza. Nani anazungumza? Daudi. Haleluya. So hiki chenye Daudi anasema kwenye Zaburi 18:28 tumekiona katika utimilifu wake kwenye John chapter 8 verse 12. Mungu ndiye anayewasha nini? Taa. Nani anayewasha taa? Mungu. Daudi alikuwa anazungumza mambo ambayo yalikuwa yatatokea. Alikuwa anazungumza kinabii. Zaburi 18:28 ni unabii wa Daudi ambao umetimia ndani ya Kristo kwenye John chapter 8 verse 12. Unabii huo umekuwa katika utimilifu wake. So kile Daudi alisema kimetimia. Haleluya. Yesu alikuwa anafafanua kila Daudi alikuwa amekisema kwenye Zaburi 18:28. Wakati Yesu anazungumza kwenye John chapter 8 verse 12, alikuwa anafafanua kile nabii Daudi amezungumzia kwenye Zaburi 18:28. Haleluya. Ndio tunasema tumefundishwa asubuhi vile Yesu alikuwa anakusanya ushahidi mwingi wa maandiko. Haleluya. Mambo yanayofanania, mambo yanayozungumzia moja kwa moja katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Haleluya. Alikusanya maandiko. So haya ni baadhi ya maandiko Yesu amepitia ndani. Haleluya. Zaburi 18:28 Yesu amepeana, ameyafafanua kwa wanafunzi wake. Haleluya. Amefafanua kwa wanafunzi wake. Yaani Daudi wamezungumza mambo ambayo hayapo. Yaani wacha tuseme Daudi amezungumza mambo ambayo yapo lakini hayaonekani katika macho ya damu na nyama. Anazungumza mambo ambayo yapo lakini hayajatendeka bado. Halafu Yesu anakuja na sema, Daudi alipokuwa anasema yeye aniangazia nini? Yeye anawasha taa yangu na kuendelea pale. So anakuja anasema, anapoanza kuzungumzia mambo haya kwamba yule ambaye anamfuata yeye anakuwa amepokea nini? Uzima, ama amepokea nuru ndani yake. Sasa wanafunzi wake wanaanza kumuelewa sasa. Haleluya. Wanaanza kusema kumbe hichi ndio Daudi alikuwa anazungumzia. Sasa kumbe wewe tunayemuona wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu tofauti sana. Haleluya. So tumesema yeye anifuataye. So Yesu alikuwa atatoa nuru katika ufufuo wake. Yesu alikuwa atawasha taa katika ufufuo wake. So kila Daudi anasema yeye anawasha taa, ni taa ilikuwa itawashwa katika ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. Yeye alifuataye kazi timilifu ya msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
Sasa hii ni maandiko imetimia, si kuenda kusoma saa hii kuomba eti awashe.
Na hii ni maandiko imetimia. Si kwenda hapo alafu unaanza Bwana washa taa yangu. Utakuwa unashangaza ya ipi? Na wale ambao hawajaamini Injili hawafai kuomba Bwana awashe taa. Wanafaa kwanza, si hao wanatafuta anayewasha taa. Anayewasha taa ndiye anawatafuta wao. Haleluya. Anawatafuta wao kupitia nani? Wewe. So wakati unawahubiria Injili moja kwa moja wanahitaji waamini kile ambacho nawaambia. Haleluya. Ndio wawashwe, watai washwe.
John chapter 1 verse 4.
Yohana 1 mstari wa 4.
Ine.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani ya nani? Ndio ulimo kuwemo nini?
Uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe. Yes. So uzima wa Mungu, uzima wa Mungu uko wapi? Uko wapi? Ndani yangu. Haleluya. Tuseme we mwenyewe, uzima wa Mungu umo wapi? Hata mimi nasema umo ndani yangu. Uzima wa Mungu uko ndani yangu. Maana yake una nuru ndani yako. Haleluya. Kama una uzima wa Mungu ndani yako, maana yake una nuru ndani yako. Haleluya. Una nuru ndani yako. So kasi ya hiyo nuru, kasi ya hiyo nuru inakupa kuona anachoona yeye Mungu. Kasi ya hiyo nuru inakupa kuona anachoona Mungu. Kasi ya hiyo nuru inakupa kuona anachoona Mungu. Yaani vile Mungu anavyoona, hivyo ndivyo na wewe unavyoona. So kasi ya hiyo nuru inakupa anachokiona Mungu. Hivyo ndani ya uzima kuna nuru. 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 Sana aliye naye mwana anao ushuhuda. Na ushuhuda unashuhudia kwamba tunao uzima wa milele ndani yetu. So ndani ya huo uzima wa milele ndani yetu kuna nini? Kuna nuru. Haleluya. Tunayo nuru ndani yake. Ndani ya uzima kuna nuru. Hiyo nuru ndiyo Mungu anatumia kuona. Hiyo nuru ndiyo Mungu anatumia kuona. Hiyo nuru ndiyo Mungu anatumia kuona. Yaani nataka kuona vile Mungu alifix maneno. Yaani Mungu aliona akitaka kufanya kazi duniani lazima atumie afix roho ya mwanadamu ipokee uzima, na ndani ya huo uzima kuna nuru. So Mungu akitaka kuona anatumia nuru iliyo wapi? So sema kwa sauti. Anatumia nuru iliyo ndani ya mwamini. So kuna maneno ambayo watu wakizungumza negative, mwamini hafai kuzungumza negative kwa sababu yeye yuko wapi? Katika nuru. Haleluya. Haleluya. Hivyo mwamini ana uwezo wa kuona kama Mungu alivyokuwa anaona. Hivyo mwamini ana uwezo wa kuona kama Mungu alivyokuwa akiona, anaona, alivyokuwa anaona. Mwamini ana nini? Uwezo wa kuona kama Mungu alivyokuwa anaona. Kichwa cha ujumbe kinasema amini nini? Hii ni maajabu sana. Mambo mazuri haya. Nasema hivi, mwamini ana uwezo wa kuona kama Mungu alivyokuwa anafanya nini? Anaona. So ukianza kusema Mungu niangalie, angalia vile ninavyoteseka. Jua Mungu anaona kupitia nini? Kupitia wewe. Yaani Mungu amekabidhi kila kitu cha kwake ndani yako. So wewe unafaa ufanye kama yeye alivyotakiwa kufanya. Like the father, ama like the father. So unafaa uwe exactly, yaani waje nikwambie, wewe ni exactly sura na mfano wa nani?
Wa Mungu
Wa Mungu. So Mungu amechukua sura yake yote na mfano wake akaweka wapi?
ndani yangu.
Ndani yako.
So huoni kwamba Mungu amekuthamini zaidi? Mungu amekuthamini zaidi. Yaani Mungu mimi sijui nitasemaje. Wanadamu wa kawaida kuna vitu tunaweza tukalimit kwa watoto wetu. Si ni kweli? Si ni kweli? Unaweza kuwa na mtoto lakini hata password ya M-Pesa hajui.
Si tunaweza.
Eh?
Tunaona hawana, si kuweza, hawajui.
Account number ya benki.
Hawajui.
So kuna siri ambazo watoto wako wafanye nini?
Hawajui.
Lakini Baba ambaye ndiye Mungu amejifunua fully. Amechukua, yani hakuna siri Mungu alipakisha, yote amekupatia wewe. So Mungu amejifunua kwako. Wacha vile mtu anaenda kusoma ati mambo ya sirini na ya Mungu, yale yaliyofunuliwa ni yetu. Wacha ujinga bwana. Wana wa Israeli hapo walikataa Mungu, wakasema wanataka nini? Torati ambayo imefunuliwa. So walikataa mambo ya siri. So mambo ya Mungu hayamo sirini. Mambo ya Mungu.